Mimi nikwambie bwana, hawa ndugu zetu wa ACT, mimi siku zote nasema wamepoteza hoja.
Mm.
Hawana hoja ya kwenda kwa wananchi. Labda tuanze hili kwenye swala la amani.
Mm.
Na mimi sitaki kusema kwamba ukiangalia, na bahati nzuri mtaona Watanzania na Wazanzibari jinsi ACT hawa ambao wanakuwa na double face.
Mm.
Mfano Jussa anapenda sana kuzungumza mambo matatu. Kwanza ile kejeli, kumkejeli rais, kumtukana, ananawa mikono tu, sijui anahubiri amani.
Mm.
Mimi nakwambia katika watu waliovunja amani ya nchi hii bado uchaguzi 2025 ni wao.
Mm.
Pemba kule wamewapiga makada wengi wa CCM.
Mm.
Wamewachomea nyumba nyingi, na niliwahi kuzungumza.
Mm.
Sofahamu wao wanaangalia upande mmoja, lakini wao ndo walotoka wakahamasisha watu wafanye fujo, wakawapiga watu, wakawavunjia mali zao, wakawachoma visu ama wapiga mapanga maksudi kabisa, wamewachomea magari yao moto. Ushahidi tunao, video tunazo, na tutaziachia waone, maana wamekuwa sana wanahubiri hichi kitu kama wao wamefanyiwa wao. Hapana, kilichotokezea ni nini? Fantastic.
Mm.
Haya makundi ya ACT yakirudi kwenye mikutano yao, huwa wanaenda kuwavamia katika maeneo ya CCM, wanaenda kuwapiga, wanawavamia kwenye nyumba zao.
Ndio.
Vyombo vya ulinzi na usalama wakitaka kutuliza ile hali, ondokeni, wanakuwa wakaidi. Wanapotumia nguvu ndo wanasema wamepigwa.
Okay.
Sasa Jussa lazima afahamu kwamba Wazanzibari leo wanaelewa kuhubiri vitu vya chuki, vya ubaguzi havileti tija hata kidogo. Kwa maneno mimi Jussa rafiki yangu nimwambie kwamba sasa hivi watu wana focus kwenye maendeleo. Siasa hizi za kupiga maneno ambayo ya ulaghai hazina nafasi kwa Zanzibar. Kazi anayofanya Dr. Mwinyi anaiona, amani iliyotamalaki hapa tunaiona, pamoja na matusi yote wanamtukana. Washamuita chori pale, makamu wa kwanza anamuita chori bosi wake,
Mm. Mm. Chori kwa maana kwa Kindi maana ni mwizi.
chori mwizi, sofahamu, kamwita joni, wengine katumia tapeli, mfanyabiashara, yote wanamtukana Rais Mwinyi.
Kwa Kindi. Mm. Mm.
Lakini ukisikia mtu kwenda kutekwa usiku, ukisikia mtu kwenda kufatwa, yote anavumilia, anajua hatima na jukumu la Wazanzibari walilompa.
Mm.
Kwa maneno ya Jussa anajua hana la kusema.
Mm.
Sofahamu, hana la kusema hata moja. Juzi nilimwambia hapa Jussa alizungumza uongo masuala ya Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui.
Mm.
Nikamwambia kama Jussa uliweza kumleta Zitto Kabwe hapa, akaja akapanda kwenye kiriri pale Malindi, kwa nini usimlete Mazrui mwenyewe akapanda kwenye mikutano na yule kiongozi wenu mkubwa mstaafu?
Mm. Mm.
Na mpaka leo kwa nini Mazrui hawezi kwenda? Kwa sababu yale aliyosema Jussa ni uongo na hakubaliane nayo. Kazi kubwa inayofanywa na Rais Mwinyi ni kubwa sana.